Gachagua walikuwa na kikao jana pamoja na watu wa Mount Kenya, hasa sana wabunge. Mmoja wao ni huyu mbunge wa Katanga. Nikasikia wakateta sana hii ushuru, wanakata mpaka ushuru avocado zenye zinatolewa kwa shamba zinakatwa ushuru, na wakaleta shida sana. Na nikasikia Gachagua akaongea akasema ya kwamba wanataka waende wakae waongee waone vile wanaweza badilisha hii mambo na ushuru. Mimi nawauliza swali, wewe kwanza, wewe Gachagua, ni wewe mmoja uliongea ukasema ya kwamba hii serikali ni kampuni. Sasa imekuwa aje sasa hivi unaongea unasema ya kwamba mnaenda kukaa muongee muangalie mambo ya ushuru? Kwani hiyo wakati ama hiyo siku mlikuwa vipofu? Alafu lingine nauliza wabunge waliochaguliwa na wananchi wa Kenya, hii housing levy na mambo hii na ushuru ililetwa bunge. Nyinyi wabunge ndio mlikuwa watu wa kwanza kuweka sign. Mkasahau ya kwamba kuna wananchi nyuma ambao waliweza kuwapigia kura mkafika hapo mlipo. Sasa saa hii mimi nawauliza, kwa hiyo bunge mlipoweka sign, hamukujua? Si ni kitu ambayo mliweza kujua? Mlijua mkiweka sign hii finance bill na mambo na ushuru italetea wananchi wa Kenya shida. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba msilie, nyinyi mshangilie tu mlipoweka sign mkafurahia kabisa. Sasa saa hii wananchi wa Kenya sisi ndio tunaumia. Nyinyi Ruto ashawachukua amewaweka kwa mfuko. Ni kama sasa nyinyi ndio mnafanyia Ruto kazi. Mumesahau wananchi ambao waliweza kuwapea kura mkafika hapo mlipo kwa bunge. Saa hii mnafanyia Ruto kazi. Ruto amewaweka kwa mfuko kabisa kabisa kabisa. Na mimi ninasema mkule tu hiyo ya Ruto, ikiisha 2027 walai msijaribu kurudi ground mnakuja kutuomba kura. Hapana, mumetuumiza, mumetuumiza hasa sana nyinyi wabunge. Na ninaongea tena neno lingine, mi nauliza swali hii serikali ya Ruto kwanza, huyu Ruto mi kwanza hata siwezi muita president, maana sisi tulijua ya kwamba Raila Amolo Odinga yeye ndiye alishinda kura 2022 na tukajua ya kwamba yeye ni president, the people's president wa Wakenya. Mkafanya vile mulifanya, mkabadilisha kura za baba mkapea Ruto, na hiyo hatutaisahau sababu ni tuliona na macho zetu, hatukukuwa vipofu, tulikuwa tumekaa kwa screen tunaona, tunaangalia vile kura zinafanya nini, zinapikwa. Tuliona na macho yetu. Hata mimi nilijua tu baba ndiye ameshinda. Kusikia mtangazaji wa Citizen, na alikuwa mumama, akasema ya kwamba Raila Amolo Odinga amepitia Ruto kura milioni 2, na ilikuwa ni ukweli. Kuanzia pale ndio tukaona pale kwa skrini hapo chini kumebadilika. Sasa watuletei vile mwingine ameshinda mwingine, ikasimamia hapo. Walikuwa wanatuletea tu vile kura zilikuwa Zinatoka kwa makaunti huko zikiingia hivyo hivyo, lakini yule mshindi mwenye ako mbele na kwa mwingine ikakatizwa, na ndio tulijua baba ameshinda nani, Ruto. Lingine, hii Haiti iko na nini yenye hatuelewi na hatujui? Sababu hii Haiti, ukisikia story ya Haiti, ni nchi ambayo ni ya kiza. Ni ya kiza. Hata mapolisi, hata majeshi la huko hawatembei, hao kazi yao wanafanyia kwa manyumba. Yaani inaonekana hiyo nchi si ya mchezo, ni nchi hata hatari. Sasa hivi nikaona juzi William Ruto wanawekeana saini na mtu wa huko Haiti huyo huko, sijui ni president ama ni nani, hata sitaki kujua. Prime Minister wa huko wanawekeana masaini. Huyu Ruto naweza sema ya kwamba hii serikali ya UDA ni serikali ya dikteta na hawataki kusikiza mwananchi, hawana hata huruma na mwananchi wa Kenya. Serikali ambayo ya kufanya kazi kingufu, ya kuforce vitu kingufu. Maana kila mswada ikipelekwa pale mahakamani inasemekana hii ni mbaya. Koti ikiamua ni mbaya, serikali ya UDA nao wanaforce, itawezekana, itaendelea ilivyo. Hawana huruma na mwananchi wa Kenya. Ruto na Gachagua inafaa wakae chini wajue ya kwamba hii nchi si yao, hii nchi ni ya mwananchi wa Kenya. Wakuwe na huruma. Hii Haiti iko na nini? Kama ni pesa iko, situjue hata. Sababu mpaka ukuwe na huruma na mtoto wa mwenzako. Sababu na sisi kama Wakenya tunataka tujue hii Haiti ni kabila zote zitachanganyishwa, isiwe tu ati ni mtoto wa Mjaluo, ni mtoto wa Mluya, mtoto wa Mkamba, mtoto wa Pokoti ama Turkana ndio wanachaguliwa kuenda huko. Hii Haiti sababu mshawekeana saini, watuwekee list, watuwekee list hata tusome tujue ni mtoto wa kabila gani anapelekwa huko. Na kama ni mimi ninaweza taka sana hiyo list Wakale wakuwe first, second wakuwe Wakikuyu. Hii kabila ingine wacha tutoke nyuma na mmoja mmoja. Usiweke watoto wetu pale mbele. Usiweke watoto wetu pale mbele. Mtoto wa Mjaluo, wa Mluya, hapana, hatukubali. Weka wa Wakale wakuwe first, alafu wa Kikuyu. Chumulisema ni kampuni. Sasa kama ni kazi hao maaskari mchekue Wakale wakuwe wengi na Wakikuyu. Hii kabila ingine wacha tutoke mmoja mmoja mmoja, sababu huko ni kifo, mnapeleka watoto wetu kukufa. Na niliona hii Haiti iliambia serikali ya Kenya wakae kwao. Kenya wafanye nini? Wakae kwao na mapolisi wao. Yaani kumaanisha ya kwamba hao wako tu ready, wamewangoja hao maaskari wenu hao hivi. Badala ya kupeleka jeshi, Mnachukua watoto wetu wenye hata hawajajua sana kazi, na hata huko watakimbia wakielekea wapi, na hawajui hiyo nchi vile inakaa. Na hawana silaha zile za nguvu. Mimi ninafika hapo. Ubarikiwe.